Habari zenu ndugu wanahabari. Mbele yenu sisi ni Watanzania wenzenu, vijana wenzenu ambao tuna mambo kadhaa ambayo tumetamani tuyazungumze kwenu, lakini kupitia ninyi sauti zetu zifike kwenye umma wa Watanzania, kwa sababu kama vijana tumepewa wito na Mwalimu Nyerere wa kuhoji. Hatuishi kuhoji. Kabla hujahoji unatakiwa utengeneze tafakari, ili kile unachokwenda kukihoji kilete majibu sahihi pale yatakapohitajika majibu hayo kugeuka kuwa mjadala wa pamoja. Na kwa ufupi tu, yapo mambo yanaendelea nchini yanatufanya kama vijana tunajiuliza, au kama wananchi au kama Watanzania tunajiuliza, kesho ya nchi yetu ni ipi? Je, kuna watu wamesahau au wanajisahaulisha, au kuna makusudi zinazoendelea ndani ya nchi hii? Na pengine makusudi hizi zinalenga nini? Kesho ya Watanzania ni ipi? Nitawakumbusha kidogo kabla sijamkaribisha mwenzangu. Kati ya mwaka 2010, 11, 12 palianza kitu kinaitwa harakati fulani zilianza, zinaitwa wahusika wakajiita Uamsho. Lengo kuu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza hisia hasi kwa wananchi, ikiwezekana waiasi serikali yao, ikiwezekana watengeneze aina mpya ya serikali. Na haya yalianzia kule visiwani Zanzibar. Wote ni mashahidi. 2012 wahusika hawa, sio historia nzuri sana, lakini lazima tujikumbushe kupitia historia ili wote tuweze kujifunza. Walikamatwa na wakaendesha kesi yao kwa miaka 9. Mara ya mwisho mwendesha mashtaka wa serikali DPP alipoulizwa nini kilisababisha hawa wawekwe ndani, Mzee Mwakitalu akajibu, hawa hawakuwekwa ndani au hawakukamatwa kwa sababu wao ni Watanzania au ni viongozi wa dini. Hapana, hawa walikuwa wanahatarisha amani ya nchi. Future ya Watanzania wote ilishajengwa na viongozi wetu toka awali kwamba msingi wetu ni amani yetu. Leo hii miaka karibia 10 na imepita toka hoja za Uamsho ziwepo ndani ya nchi yetu, tunaanza kusikia kuna wengine wanatamani kuwapo kwa kitu kinachoitwa uasi. Lakini kuna vitu vinastusha sasa baada ya hoja hizi za uasi. Tukumbuke DPP Mwakitalu kasema kabisa hawakukamatwa kwa sababu wao ni viongozi wa dini, ila kwa sababu walikuwa wanahatarisha amani ya nchi. Na mnakumbuka kelele zilizokuwa zinapigwa kuhakikisha wanaachiwa bila nini bila nini, lakini hapana, tayari ukishakamatwa ukaingia kwenye utaratibu wa kisheria, lazima utaratibu wa kisheria ukamilike ili kutokea pale ndiyo sababu za kukamatwa kwako, aidha kupata kile unachostahili, aidha kuhukumiwa katika haki unayostahili, ama la kitaibukia pale, ama baada ya mahakama kuendesha taratibu zake zote. Sasa haiwezekani leo tumekaa tunaanza kusikia maelekezo ambayo yanashangaza. Yanashangaza kwa sababu ni maelekezo yanayokiuka misingi ya kikatiba na kisheria, kwamba watu ambao wamekamatwa wakiwa red-handed wanatenda makosa makubwa ya kisheria, lakini ya kinchi, kuhamasisha uasi ndani ya nchi. Leo tunaambiwa waachiliwe tena pasiwe na sharti lolote. Tunajiuliza. Lakini hatari zaidi, kelele hizi zinatokea kwenye nyumba za kiimani, nyumba ambazo tunategemea sote kwamba zitakuwa ni faraja kwa kila mmoja kwenye kuhimizwa na kusisitizwa kwa amani ya nchi yetu, kwa sababu huko ndiko ilikojengwa amani ya nchi yetu. Nisiwe na mengi ya kueleza, nilikuwa najaribu kuwapa setup, lakini nimpishe mwenzangu na baadaye nitarejea tena kuendelea pale nilipoishia. Karibu Jimmy.
Asanteni sana mwenyekiti. Leo nimekuja tena mbele yenu ili kuendelea kupeleka message kwa Watanzania ambao pengine hawapati taarifa kama ambavyo zilipaswa. Nitakuwa na mambo kadhaa ya kuyaeleza. Cha kwanza ambacho nitaanza nayo, nitaanza na kitu kinaitwa no reform no election. Ukiyasikia tu haya maneno unaelewa kwamba ni maneno ambayo yamelenga kuvunja katiba, yamelenga kuharibu umoja na utulivu wa taifa letu. Reforms ambazo Watanzania wangekuwa wanazihitaji zaidi ni maendeleo. Hakuna zaidi ya hilo. Na wanaosema no reforms no election, kuna wakati unawashangaa. Siku si nyingi tulikuwa tuna utaratibu, kuna mgombea anapita bila kupingwa katika nchi hii, na kuna watu wamekaa kwenye viti bungeni walipita bila kupingwa. Leo rais wa nchi, moja ya reforms zilizofanyika ni hiyo, hakuna kupita bila kupingwa. Na jambo hili nafikiri rais amelileta kwenye wakati muafaka mno, kwa sababu we unapokaa ina maana kuna mazuzu watupu, yaani hamna mtu ambaye anaweza kuona hufai ama unafaa. Hakuna huo utaratibu. Tunahitaji reforms gani? Reforms ambazo Watanzania wanazihitaji ni maendeleo. Kwa hiyo kauli hii ukiangalia ni kauli ya kijanja ya watu walioshindwa kutaka kukimbia uchaguzi, na tuliwaambia ngadu kwa ngadu. Wakati uliopita tulisema hapa, sisi kama vijana wa Tanzania hatuko tayari kuona mambo yanasemwa semwa ambayo yanaweza kuleta hatari kwenye nchi na sisi tukajifungia vyumbani. Hilo hatuko tayari nalo. Tunasema leo, kesho likitokea lingine tutawaita, tutasema tena. Kwa sababu sasa tumeona kwenye taifa letu kuna watu ni kama wamejimilikisha, wao ndo wanaweza kusema, wengine mkisema wanakupa majina fulani fulani mabaya. Sasa tutakubaliana na hayo majina, lakini utakapoleta neno lolote la kupotosha jamii yetu, la kudhani unaweza kusema tu kitu kinachoweza kuhatarisha amani na umoja wa nchi, tutakuja kulieleza. Kwa hiyo hii no reforms no election, ndugu zangu, ni kitu ambacho kinatamkwa na watu ambao wanajua kwenye election hakuwezekani tena, kwa sababu maendeleo yaliyoko kwenye nchi yetu ni makubwa ambayo rais wa nchi ameyafanya. Sasa kama kwenye uchaguzi hakuwezekani, sasa sababu zimekuja kwenye reforms ambazo mabadiliko ya sheria sijui za uchaguzi, maboresho yake, vyama vyote vilishiriki na yamefanyika. Leo wanakimbia kimbia, na lengo kubwa hapa watu mulielewe, hawa wanavuruga amani ya nchi. Sheria za nchi hazitungwi na kikundi cha watu wachache. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu sita wanaweza kusema hiki kibadilike tu, halafu watu milioni 60 wanaona pako sawa sawa. Haiwezekani. Sheria zinatungwa na bunge, na bahati nzuri wao walikuwa ni sehemu ya wabunge. Zikishatungwa bungeni, whether uwe unazipenda ama uzipendi, utazifuata mpaka zitakapobadilishwa. Na sisi wananchi ndio tunaishi humo. Kwa mfano, leo hawa watu wanaosema uchaguzi sijui sheria hautafanyika bila sijui kukubaliana nini na nini, najiuliza maswali. Mifumo hii hii tulionayo ilimweka Tundu Lissu miaka 10 bungeni. Ni mifumo hii. Mifumo hii tulionayo imemweka Freeman Mbowe tena akiwa mkuu wa kambi ya upinzani bungeni. Imemfanya Lema kuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Sheria hizi hizi ukishindwa tu ndo zinakuwa mbovu. Yaani ukishindwa ndo sheria zinakuwa mbovu. Kwa hiyo Watanzania tuko hapa kuwaambia hatudanganyiki. 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi. Hii ndio kampeni ambayo tunailaunch leo. Hatudanganyiki.
Mwaka 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi, na usiposhiriki hiyo ni shauri yako, na watakaofanikiwa kushinda watakuongoza. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni mchakato wa katiba. Tumebakiza miezi michache kwenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi. Kuna mtu anasema bila katiba mpya hamna uchaguzi. Huyu amerogwa. Uchaguzi sio matakwa ya kikundi cha watu wachache. Uchaguzi ni katiba mpya ni maamuzi ya wengi. Walio wengi wanasemaje? Hii katiba imeanza kuwa mbovu leo kwa sababu hauko bungeni. Hii katiba imeanza kuwa mbovu leo kwa sababu huna fedha za kuendesha uchaguzi. Kwa sababu hiki ndicho ambacho Chadema wanakikimbia. Tumeona wote wameanzisha kitu kinaitwa tone tone. Milioni 64 waliopata waliifanyia mpaka place kwa siku 7. Chama ambacho kina uwezo wa kukusanya milioni 64 kwa siku 7 kinataka kuongoza nchi. Wakati juzi kumetokea uchangiaji hapa, wamechangisha Baba Levo na Mwijaku masaa mawili milioni sijui 900. Kuna watu 64 wiki nzima. Milioni 64 haiwezi kuendesha uchaguzi. Na mimi nitawaambia kwa sababu mimi nimekuwa Chadema. Hata kwenye vituo wanavyosemaga tuliibiwa kura, sio kweli. Hatunaga hata hela za kulipa mawakala. We wakala unamkopa, anakuhesabiaje kura? Kwa hiyo unapeleka mgombea, huna wakala, unataka kura zako. Kwa hiyo jambo la katiba kwa sasa nafikiri litasubiri mpaka uchaguzi utakapomalizika, kwa sababu hatuna muda, miezi ni michache, taifa linakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Jambo lingine, kumetokea mambo ya ajabu sana, na hapa ndio nataka watu waelewe jambo hili. Katika nchi yetu kumekuwa na double standard mbaya sana ambayo sasa inakaribia kulipeleka taifa shimoni. Wako watu wakifanya makosa washughulikiwe, wako watu wakifanya makosa waachwe huru. Sasa jambo hili mimi binafsi limenishangaza. Na limenishangaza kwa nini? Nitaeleza hapa. Juzi ametokea kiongozi wa chama cha upinzani anasema tumejiandaa kuhamasisha watu kufanya uasi. Kufanya uasi. Hili neno sio la kuchekewa. Kwa lugha ya Kiyunani uasi ilikuwa inatumika kama apostania, ambapo maana yake ni kuupinga mfumo uliowekwa au mamlaka. Sasa katika Biblia uasi umetamkwa mara nyingi zaidi. Mtu anayesema tutahamasisha watu kufanya uasi, hivi amewahi kufikiria mataifa ambayo yanakumbana na uasi sahihi? Hivi mmewahi kufikiria wale M23? Wale ndio waasi wenyewe. Mmewahi kufikiria taifa la Kongo linapitia wakati gani? Katika nchi ambazo wameshapitia kadhia za uasi, huyu aliyetamka hivi wangemgawana, wasingemwacha. Anasema kwa confidence. Fikiria wamefanya mikutano mingapi? Halafu sisi kama vijana wa taifa hili eti tukae tuwe tunasema oh, hili ni jambo lina hakuna. Haya mambo yanatuhusu wote. Hili ni taifa letu. Hatukuja Tanzania kwa kadi ya mwaliko. Sisi ni Watanzania halisi. Sasa mtu huyu amefanya mikutano yake mingi, lakini alipoanza kuingiza mambo ya uasi kwenye taifa, vyombo vya dola vimeshughulika naye ulalo ulalo, wamemrukia. Lakini jambo la ajabu ambalo limenishangaza ni kuona sasa viongozi wetu wa dini. Unajua viongozi wa dini ni watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya jamii hii. Kwa lugha nyingine, viongozi wa dini, tena ni baadhi, sio wote, ni macho na masikio ya Mungu kwenye taifa. Mungu hakuwa anaongea na wana wa Israeli Alikuwa anaongea na Musa. Na kuna wakati watu walikuwa wanamuona Musa ni Samjo, anawapiga saundi. Na sisi kwenye taifa letu Musa wetu ni Samia Suluhu Hassan. Ndio Samia wa nchi hii. Mungu alipokuwa anazungumza na Musa, Musa anawaambia. Siku moja wale wana wa Israeli wakamwambia, we Musa utakuwa una saundi. Hebu huyu Mungu kama anaongeaga na wewe tumsikie. Mungu akamwambia Musa kwenye kitabu cha Mwanzo, nitakasie watu hawa leo na kesho, kisha wazifue nguo zao kwa ajili ya siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai. Wale watu wakakaa sawa sawa. Utisho ulipoanza kushuka, hakuna mtu alikaa pale. Musa hatutaki tena, huyo Mungu kutana naye mwenyewe. Sasa viongozi wa dini ni masikio ya Mungu na macho ya Mungu. Mungu anazungumza nao kwa ajili yetu. Wakati fulani Paulo alikuwa akitoa, akikemea ama akionya jambo fulani kwenye jamii, alikuwa anasema jamani, hili hajasema Mungu, nimesema mimi Paulo, ni mzuka wangu. Sasa najiuliza, haya wanayoyasema viongozi wa dini ni Bwana amesema ama ni wao?